Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nipende kukaribisha wewe mtazamaji wetu wa kipindi cha Wito wenye Baraka ambacho kinarushwa kutoka hapa mjini Njombe. Naamini kwamba bado unaendelea kubarikiwa na mikutano hii ya Wito wenye Baraka. Na kama ilivyo ada, uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na tuko na Anthony Miago.
Anthony Miago.
Tutakuletea moja kwa moja matangazo haya ya kipindi cha Wito wenye Baraka kutoka hapa mjini Njombe. Bila shaka kuna utaratibu wa siku ya leo, Anthony.
Naam, siku ya leo tutakuwa na utaratibu kama ifuatavyo. Kwanza tutahudumiwa na kwaya ya msingi Gilgali ambayo itafuatiwa na kwaya ya kanisa ambayo itatuletea wimbo wetu wa mkutano. Lakini kabla ya yote, ningependa tumkaribishe aliyejiandaa kwa ajili ya ombi.
Bila shaka Ibrahim Kinyunyu atasimama kwa ajili ya ombi kabla ya kwaya ya shule ya msingi Gilgali haijasimama kwa ajili ya wimbo. Baada ya hapo watasimama kwaya ya kanisa la Gilgali kwa ajili ya wimbo wa mkutano ambao wanasema tunalisikia neno. Lakini pia siku ya leo mwinjilisti Andrew Chikwanda ataleta somo ambalo lina kichwa Anguko la Babeli. Usikose, endelea kufuatana nasi. Ibrahim Kinyunyu, karibu.
Basi niwaalike tuweze kusimama kwa ajili ya kuomba. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni katika saa hii ya pekee wakati huu. Wakati wengi tumejiandaa kwa ajili ya kusikia maandiko yako matakatifu, unakwenda kumwinua mtumishi wako uliyemwandaa. Saa ya pekee wakati tunakwenda kusikia maandiko hayo, tunakukaribisha uwe pamoja nasi katika mkutano huu. Yeyote atakayesikia kupitia chombo hiki, Mungu wa mbinguni kambariki sasa na mapenzi yako, zaidi sana kamwandae kwa ajili ya ujio wako mara ya pili, ili kikupendeza Mungu wa mbinguni akawepo naye katika ufalme wako. Kubali ibada yetu ya wakati huu katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrim, be joyful and sing. Jesus is coming again. Coming again, coming again. Jesus is coming again. Echo it hilltops, proclaim it plains. Jesus is coming again. Coming in glory, the Lamb that was slain. Jesus is coming again. Coming again, coming again. Jesus is coming again.
Of earth, the vast wonder throng. Jesus is coming again. Tempest and whirlwind, the anthem prolong. Jesus is coming again.
Coming again, coming again, Jesus is coming again. Coming again, coming again, Jesus is coming again. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa
Wito wenye baraka. Tujiandae kumpokea. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wangu, Mungu awabariki, awabariki sana. Ninapata shuhuda mbalimbali katika maeneo kadha wa kadha katika ulimwengu huu, na tunaona Watanzania wanavyoitikia masomo haya kwa moyo wa pekee sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tulikuwa na somo zuri ambalo linahusu ujumbe wa malaika wa saba, ujumbe wa pekee ambao unaeleza bayana utawala wa Yesu Kristo. Dunia hii ambayo imenyanyaswa kwa magonjwa, imedhalilishwa kutokana na vifo mbalimbali, dhuluma, chuki, rushwa, vita, mahangaiko kadha wa kadha ambayo yanaupata ulimwengu sasa yanakoma. Haleluya! Kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo anakwenda kutawala milele na milele. Utawala wa Yesu hauna kifo, hauna magonjwa, hauna taraka, hauna vita, hauna rushwa, hauna masumbufu mabaya na umasikini. Hakuna katika utawala wa Yesu. Utawala utakaodumu milele na milele na milele. Watu wote tunawaalika sasa kumpokea Yesu Mwokozi wetu na Bwana wetu ndani ya mioyo yetu. Wenye dhambi, sisi wenye dhambi tumwendee Yesu. Na Yesu anasema hata kama dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sofu. Yesu anasema leteni mizigo yenu. Twende na mizigo kwa Yesu, mizigo yetu ya dhambi, mizigo yetu ya maovu na mabaya, twende kwa Yesu tumpatie, kwa sababu yeye ndiye atakayetusamehe, atapokea mizigo hiyo, yeye ndiye atakayetutengeneza. Unajua ndugu zangu wapendwa, Yesu wa ajabu anatuma Roho wake, anakuja kwako akikushawishi kuachana na dhambi na mabaya ya ulimwengu huu, uende kwake. Yeye mwenyewe tena anakupa nguvu ya kuacha dhambi na tamaa zake na ubaya wake, yeye mwenyewe. Lakini pia yeye mwenyewe Yesu anakuandalia maisha bora, maisha mazuri, maisha ya kweli na uhuru wa kweli. Haleluya! Kumbe ndugu zangu wapendwa, Yesu anatengeneza maisha ya mwanadamu yeye mwenyewe. Ndiyo maana ya neno Mungu anasema na kwenda kumwokoa mwanadamu. Wokovu unaopitia kwa Yesu Kristo unaleta mabadiliko makubwa katika maisha ya mwanadamu. Anachotaka ni wewe kutoa nia yako na kusema nasalimisha maisha yangu kwako Yesu. Ni jambo hilo hilo tu analolitaka. Ukienda kwake Yesu analeta mabadiliko ndani ya moyo wako. Atafanya kazi kubwa sana akikupa ushindi wa kishindo. Haleluya! Haleluya! Kumbe utawala wa Yesu, ndugu zangu wapendwa, ni utawala ambao umejaa mibaraka mikubwa mikubwa sana. Kumbe nawaalika sana kwamba kila mmoja wetu, maadamu wewe ni mwanadamu uliyeumbwa, sasa ni kipindi cha kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Haleluya! Peleka mizigo yako kwa Yesu.
Bwana asifiwe sana. Wala usione soni, wala moyo wako usiwe mzito, usiwe mzito. Na hata we mchungaji, we askofu, wewe mshiriki mahala na mahala, fanya moyo wako kuwa mololo kwa Yesu, kwa sababu amekuandalia mambo mazuri katika maisha yako. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba hili neno la Mungu, maadamu limeandikwa neno la Mungu, ukapate kulitii, ukapate kuliheshimu, ukapate kulifuata. Tupilia mbali madaraka yako yote. Tupilia mbali uzoefu wako wa dhehebu au wa udini. Tupilia mbali, bali fuata neno la Mungu, litakuokoa. Litakuokoa. Pendo unayenisikiliza, nayosema haya yatakufanya uione njia ile nyembamba ni nyepesi, upate kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki, awabariki sana. Njoni wote kwa Yesu ili atakapokuja tuwe mojawapo wa wale watakaomlaki na kuishi pamoja naye milele na milele. Sasa tuna somo zuri linahusu anguko la Babeli. Anguko la Babeli. Wote tuseme anguko la Babeli. Unajua ni kitu cha ajabu sana. Yesu anainuliwa juu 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 zaidi na kuwa na utawala wa milele. Haleluya. Haleluya. Lakini upande wa pili kuna anguko la Babeli. Unajua somo hili ni pana. Tena ni pana. Naomba ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, fuatana na mimi, usikose kipindi hiki. Usikose kipindi hiki, fuatana na mimi juu ya anguko la Babeli. Utaona jinsi neno la Mungu, utaona Biblia inavyomfunua shetani dhahiri, inavyomfunua shetani dhahiri. Unajua shetani amejificha katika udini. Ndugu zangu wapendwa unayenisikiliza, shetani amejificha katika udini. Unajua, utaona kitu cha ajabu sana. Shetani anakwenda na wakati. Anakwenda na wakati. Zamani tulikuwa tunasikia wachawi, waganga, walogaji, tunawasikia wanafanya mambo hayo kwa siri siri. Sasa Yesu Kristo amekuja azivunje kazi zote za Ibilisi. Shetani amewekwa wazi. Sasa shetani sasa ameona kwamba mambo ya kisirisiri sitaweza kufanikiwa kuuteka ulimwengu. Ni afadhali nivae ngozi ya kondoo. Nivae ngozi ya kondoo ili niweze kuuteka ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, waumini wenzangu, washiriki wenzangu, Wakristo wenzangu kote duniani mnaonisikiliza, sasa shetani amejivisha ngozi ya kondoo kiasi ambacho huwezi kumtambua kirahisi. Anatumia Biblia hii, lakini ni mchawi mkubwa. Ni mchawi mkubwa huyu shetani. Analoga roho za watu, anaangamiza roho za watu, na bahati mbaya watu hawajui, wanasema huyu ni mwana kondoo, amevaa ngozi ya kondoo, basi tumwamini. Kumbe anawapeleka katika shimo la uharibifu. Ndugu zangu wapendwa, ndio maana nasema kwamba endelea kufuatana na mimi katika kipindi hiki juu ya somo maalumu linahusu anguko la Babeli. Anguko la Babeli. Na anguko la Babeli utapata katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Unajua ndugu zangu wapendwa, hizi ni vita za kiroho.
Ni mapambano makubwa. Malaika mbinguni hawalali usiku na mchana, wanafanya kazi ya kumfunua shetani na hila zake. Haleluya, haleluya! Ndugu zangu wapendwa, sasa nataka niwaambie mnaonisikiliza, kila mmoja akae macho kujua huyu shetani ambaye amejificha katika umbo la Babeli. Angalia, akalia kwa sauti kuu. Sikiliza, huyu malaika akalia kwa sauti kuu akasema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa masikani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote, unajua sasa huyo Babeli, uangalie ni lugha ya picha. Hiyo ni lugha ya picha. Anasema Babeli, Babeli umeanguka, umekuwa sasa masikani ya mashetani. Umekuwa maskani ya mashetani na kila roho chafu, kila roho chafu na ndege wenye kuchukiza wako ndani yako. Huyu Babeli, huyu Babeli. Anasema huyu Babeli, kwa nini? Kwa nini ameanguka? Kwa nini? Ni kwa sababu kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Yaani Babeli uasherati, yani wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, yaani mafundisho ya Babeli yameulevya ulimwengu, na wafalme wa nchi wamezini naye. Yaani Babeli huyu yeye ni malaya mkubwa. Yeye ndiye anayefanya uzinzi na wafalme wa dunia. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anajipendekeza kwa wafalme ili kuleta mafundisho ya uongo na watu wanayoamini mafundisho hayo ya uongo. Naye anasema na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Unajua ndugu zangu wapendwa, ukiambia huyu Babeli, kumbe ana uwezo hata kuwapatia watu mali, kuwapatia mali awahonge. Unajua ndugu zangu, nataka niwaambie, shetani yuko tayari kukuhonga mabilioni ya pesa, lakini kusudi lake kuu auwe roho yako. Shetani yuko tayari kukuonga mapesa na mapesa. Zamani tulikuwa na michezo ya kutega ndege. Mchezo wa kutega ndege. Wakati mwingine tunaweka ulimbo. Ulimbo ule unauzungushia kwenye kijiti, kwenye kijiti. Unaweka wale kumbikumbi kwenye ulimbo ule. Wale kumbikumbi wanarukaruka namna hii. Ndege wanakuja ili kuchukua, kudonoa zile kumbikumbi. Kumbe anapodonoa kumbikumbi haondoki tena hapo, kwa sababu amenaswa na ulimbo ule. Na wewe uliyejificha kichakani umemtega yule ndege, unakimbia kwenda kumkamata. Au wakati mwingine tunaweka pumba pumba, umeweka mtego pembeni kule, basi unahakikisha kwamba kwenye mtego pale katikati, yani mbele kabisa kwenye mtego pale, kwa sababu tulikuwa tunatega ile mitego, unachukua manati, unapigilia huku na unapigilia huku. Najua mnajua mchezo huo. Unapigilia huku, unapigilia huku, alafu manati unayavuta mpaka hapa, alafu unayavuta mbele kabisa kule, ili pale mbele unaweka pumba, ulezi, mahindi. Wale ndege wanakuja, wanakuja, wakifika pale wewe umejificha kwenye kichaka, unaona wamesogea, wamesogea pale, alafu unafyatua mtego ule. Ndege anapigwa na mtego ule, anaanguka, wewe unachomoka kule kwenda kukamata zile ndege. Siku hiyo ni kitoweo. Haleluya! Tonge 10 kandege kamoja. Sasa ndivyo hata shetani alivyo. Anakudanganya, anakupa pesa, anakupa mabilioni ya pesa. Unapokwenda kuzichukua, jiwe, jiwe, nyundo, ndio mwisho wa maisha yako.
Ndio maana watu wengi waliopokea pesa kwa mashetani hawadumu. Nataka niwaambie hawadumu. Atakufa kwa ajali kabla ya wakati wake. Atapata jambo moja baya sana lenye mkosi litaua maisha yake. Hawadumu watu hao, hawadumu. Utatapika hela ulizozipokea kwa shetani, lazima utapike, lazima utapike. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, shetani anafanya biashara na watu mbalimbali ili kuwaua, ili kuwaua. Hey, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio maana hata katika Yeremia 51, sikiliza, Yeremia 51 mstari wa 9 anasema tungependa kuuponya Babeli lakini hauponyeki. Hauponyeki. Mwacheni nasi twendeni zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe, maana hukumu yake inafika hata mbinguni, nayo imeinuliwa kufikiria mawinguni. Mstari wa 44 anasema nami nitafanya hukumu juu ya Beli, kati ya Babeli, nami nitavitoa katika kinywa chake alivyovimeza, wala mataifa hawatamwendea tena. Naam, ukuta wa Babeli utaanguka. Ndugu zangu mpendwa unayenisikiliza, Biblia inasema huyu Babeli atakamatwa shingo tu. Atakamatwa shingo, alichovimeza atavitapika. Alivyovimeza atavitapika. Sasa neno la Mungu linasema juu ya Babeli. Babeli, utajiuliza ni nani huyo? Ndugu zangu wapendwa, unajua Mungu wa ajabu sana. Historia ya maisha yetu imeanza parefu sana, tangu pale tulipoanguka katika dhambi. Tulipoanguka katika dhambi, ndipo mapambano katika dunia hii yamekuwepo. Maisha yetu wanadamu hayajawa salama kwa sababu kuna vita, kuna ugomvi, kuna vuta ni kuvute. Shetani anatafuta kwamba wanadamu waangamie karibu wote, azamishe sayari hii ipotee milele. Ndivyo kusudi la shetani. Lakini upendo wa Mungu ni kumwokoa mwanadamu, na ndio maana Mungu anamtafuta mwanadamu kwa kila namna aweze kumwokoa, kwa sababu kwako wewe mwanadamu Mungu amewekeza sana. Nasema tena, Mungu amewekeza mambo mengi ndani yako. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba Babeli tutakuja kuona mahali hapa, tutakuja kutambua na kufahamu Babeli ni sehemu tu ambayo shetani amejificha. Yaani amejichagulia mfumo wake ili kuipoteza dunia. Navyosema Babeli, shetani amechagua mfumo wake, maana yake ili na yeye aweze kuiongoza dunia anapotaka yeye. Ameanzisha mfumo wake wa utawala ambao mfumo huo ni kupoteza neno la Mungu, kulipoteza neno la Mungu. Ndugu zangu mpendwa, kwa sababu tuko hapa, utaona wazi, wala sio kwamba ni jambo ambalo limefichika, utaona wazi. Na Babeli, kwanza kabisa uelewe Babeli. Babeli ni nchi iliyopo eneo la Iraki. Ni mji uliopo kando ya mto Frat, kilomita 90 kusini mwa mji wa Baghdad. Ulikuwa mji wa kale. Yaani ndio ule katika falme zilizotawala dunia, Babeli ilikuwa ni moja ya taifa lililotawala dunia katika kipindi hicho. Sasa sifa yake kuu ulikuwa ni mji wa kuabudu miungu na masanamu. Huu mji japokuwa ulikuwa ni mji mkubwa sana na ulijengwa kwa ngome, kwa sababu anasema ile ngome yake, ile ngome ya kuzunguka mji wa Babeli, magari matatu juu yanaweza kupita kwa kupishana.
Hebu angalia ukuta wake jinsi ulivyokuwa. Ni mkubwa mno. Ulijengwa na ukawa imara. Sasa hii unaweza kuipata katika Danieli 3 mstari wa kwanza na 18, kujua kwamba kweli Babeli ilikuwa ni mji unaoabudu masanamu na miungu mingine walioijua wao. Anasema Nebukadneza katika Danieli 3 mstari wa kwanza na 18, anasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa na dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Mstari wa 18 anasema bali kama sivyo, kwa sababu ile sanamu huyu mfalme wa Babeli Nebukadneza alitaka wanadamu wote waiheshimu na kuiabudu. Akawa ameweka utaratibu huo, mtu asiyefanya hivyo lazima uawe. Sasa mstari wa 18 anasema bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako. Hawa ni vijana Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kusujudia sanamu ambayo huyu mfalme wa Babeli ameiweka. Anasema bali kama sivyo, ujue mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Kumbe hao vijana ambao walimjua Mungu wa kweli walikataa kuisujudia sanamu na miungu yake. Hii inakupa picha kwamba Babeli ilikuwa ni nchi ya kuabudu miungu mingine. Babeli ilikuwa yani uchawi ilikuwa ni sehemu ya utawala. Wachawi walikuwa ni sehemu ya utawala. Kulikuwa na idara maalum ya uchawi. Na ndio maana hata alipoota ndoto huyu mfalme Nebukadneza akawaita wachawi na waganga ili waweze kumwambia habari za ndoto aliyoiota mfalme Nebukadneza. Kumbe uchawi kwao ulikuwa ni kitu cha kawaida, uliheshimika. Na uchawi manake ni maagenti. Ukimsikia mtu mchawi ni agenti mkubwa wa shetani, ni wakala wa shetani ambaye anatumika kuua, kuloga. Mchawi. Sasa kumbe hii nchi ilikuwa inaabudu miungu mingine, manake hata wachawi na waganga, walogaji, wabashiri wote walikuwepo katika nchi hii. Ndio maana nataka nikwambie ilikuwa ni kitivo, ilikuwa ni kiini cha shetani mwenyewe. Aliweka mfumo wake hapo. Mfumo wake hapo. Babeli ulifahamika kama lango la miungu. Yaani Babeli ilieleweka kwamba ni mlango wa miungu mbalimbali, mashetani, mapepo ndiyo yalikuwa mahali hapo katika nchi ya Babeli. Babeli ni machafuko ya lugha. Tena unaweza kuona jinsi gani wale watu walivyojenga mnara wa Babeli, ndipo Mungu akachafua lugha. Anasema haya na tushuke katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 7 hadi wa 9. Haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji, ule mnara wa Babeli. Kumbe mpendwa unayenisikiliza, kwa maneno mengine Babeli ni machafuko. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli. Mstari wa 9, jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Waende usoni pa nchi yote. Ndugu zangu wapendwa, utawala wa Babeli kisiasa ulianza kutawala kuanzia mwaka 605 kabla ya Yesu Kristo. Maana yake utawala huu ulisimikwa na ukatumika kama mfumo ambao shetani anaendesha mambo yake.
Na ndio maana miungu mingine, wachawi, masanamu, na ndio maana ibada za sanamu zinachukiwa sana mbele za Mungu. Asili yake imetoka Babeli. Ni mahali wanadamu walijenga mnara ili ufike mbinguni. Unajua ndugu zangu wapendwa, hii Babeli anasema kwamba ni mahala wanadamu walijenga mnara ili ufike mbinguni. Kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 4 anasema, wakasema haya na tujijengee mji na mnara wa kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Unajua roho hii anasema kwamba tujenge mnara ufike wapi? Mbinguni. Ufike mbinguni. Hiyo ni roho si ya mwanadamu, ila ni ya shetani. Kwa sababu utakuja kuona huko mbele shetani anavyopenda kufanana na Mungu. Sasa tabia yake hiyo anaihamisha kwa mwanadamu. Tabia yake anaihamisha kwa mwanadamu. Anasema wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Wanatafuta jina, wanatafuta utukufu wao wenyewe, sio wa Mungu. Hii ndio maana nataka nikwambie tabia ya Babeli. Tutakuja kuangalia huku mbele tabia ya Babeli jinsi ilivyo. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, tunapoona jambo hili kwamba Babeli ni nchi halisi, lakini ni mfumo ambao adui shetani, adui wa haki ameuweka, kwa sababu mambo yake yote ameanzisha katika mfumo huo. Bwana asifiwe sana. Sasa Babeli ni mahala ambapo shetani alianzisha himaya yake. Ni mahala ambapo shetani ameanzisha himaya yake. Unajua Mungu anaweka mambo yake vizuri. Anatamani wanadamu waende katika sheria zake na amri zake, waende katika haki na uzuri. Lakini shetani anakwenda kinyume. Anakwenda kinyume, anaingilia katika mfumo huo huo ambao Mungu ameuweka, na yeye anaanzisha mfumo pembeni ili watu wavunje sheria na maagizo na neno la Mungu na maagizo na mausia ambayo Mungu ameyatoa. Kumbe anajitengenezea mfumo ambao unakuwa sambamba na mfumo wa Mungu. Unakuwa sambamba na mfumo wa Mungu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, Babeli ni mahala ambapo shetani alianzisha imani yake. Tutawezaje kujua? Angalia katika kitabu cha Mwanzo 11 pale mstari wa 4. Anasema hivi, wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Sasa haya maneno ndiyo maneno ambayo shetani aliyoyawaza moyoni mwake. Aliyoyawaza moyoni mwake. Angalia katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa 13 na 14. Isaya 14 mstari wa 13 na 14 anasema hivi: nawe ulisema moyoni mwako, yani shetani anasema moyoni mwake, Mungu aonaye yote alimuona shetani anasema moyoni mwake, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nitafanana na yeye aliye juu. Wapendwa, angalia maneno haya yanafanana vizuri na ya maneno ya wale watu walioko Babeli. Wanasema tujenge mnara ufike mpaka mbinguni, tujijengee jina, jina kuu sana. Ndugu zangu, Biblia inasema kuna jina moja tu ambalo wanadamu wanapaswa kuliheshimu na kuliabudu, nalo ni jina la Yesu Kristo. Haleluya! Sasa hawa wa Babeli wanasema kwamba tujijengee jina, Tujenge mnara unaofika mpaka mbinguni, tufanane na yeye aliye juu. Mawazo ya shetani aliyokuwa akiwaza moyoni sasa anayapandikiza kwa wanadamu. Anayapandikiza kwa wanadamu ili na wenyewe waseme kama alivyosema shetani. Shetani anasema tutapanda mpaka anawaza moyoni mwake, anasema nitakiinua kiti changu kifanane, nitakiinua kiti changu mpaka juu mbinguni, nifanane na yeye aliye juu. Maneno hayo hayo ndiyo ambayo shetani anayapeleka kwa wanadamu. Ndugu zangu wapendwa, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Usifikiri shetani anafanya mambo yake, anatumia wanadamu hawa hawa. Anatumia wanadamu hawa. Yeremia 51:3 anasema, Babeli, ujapopanda mbinguni na ujapofanya mahali pa juu penye nguvu zake kuwa ngome, hata hivyo toka kwangu wenye kuangamiza watamwendea, asema Bwana. Haleluya! Pamoja kwamba shetani unawaza unataka kufanana na Mungu, utashushwa, utaangamizwa, hutakuwapo tena. Sasa na maneno hayo unayapata pia katika Yohana 8. Yesu alisema hivi, Yohana 8 mstari wa 44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Umeona maneno hayo? Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Unajua, usipompokea Yesu, shetani analeta tamaa zake, na wewe utazitekeleza zile tamaa zako. Atakuletea uzinzi, utazini sana. Atakuletea uwizi, utaiba sana. Kwa sababu ni tamaa za shetani anapandikiza ndani yako. Kumbe ndugu zangu wapendwa, unapomwacha Yesu uko hatarini kutekeleza tamaa zote za shetani. Uko hatarini kutekeleza mambo yote ya shetani. Ndio maana Biblia inatuambia waziwazi, asema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji toka mwanzo. Unajua kwa nini muuaji toka mwanzo? Aliwadanganya malaika maelfu na maelfu ya malaika, na hao malaika wanangojea kuangamizwa milele. Shetani katika mipango yake ameudanganya ulimwengu huu, ndio maana tunakufa, na wengine watakaomkataa Yesu watapotea milele. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye alikuwa muuaji toka mwanzo. Ndugu zangu wapendwa, shetani ni muuaji, na ndio maana ameleta uchawi duniani, na ndio maana ameleta mambo mabaya duniani. Ndio maana mpendwa msikilizaji unanisikiliza, neno la Mungu linapokutaka kwamba ugeuke na kumfuata Yesu ni kwa usalama wako wewe mwenyewe. Haleluya! Ni kwa usalama wako wewe mwenyewe, kwa sababu kwa Yesu utapata amani tele. Kwa Yesu utakuwa na uhuru tele. Kwa Yesu kuna furaha tele na uzima wa milele. Haleluya! Bali kwa shetani ambaye alikuwa muuaji toka zamani, atakuua na atakupoteza maisha yako yapotee milele. Na ndio maana maneno haya yanasema shetani alikuwa muuaji toka mwanzo, wala hakusimama katika kweli, hasimami katika kweli. Ndio maana ndugu zangu wapendwa unaonisikiliza, angalia jinsi shetani alivyo mdanganyifu. Anamwambia Adam, kula tunda hutakufa. Masikini Adamu akala lile tunda, na leo hii ndio maana kila itwapo leo tunabeba majeneza na majeneza, na bado mpaka dunia hii Yesu atakapokuja watu wanakufa magonjwa, ni kwa sababu ya huyu shetani, ya udanganyifu wake mkubwa kwa ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa, jiponye nafsi yako, njoo kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na sasa ndugu yangu mpendwa, huyu shetani kwa sababu amegundua kwamba hawa wanadamu, kwa sababu nataka niwapoteze, niende katika sheria ya Mungu, niende katika sheria ya Mungu. Akamwingia mfalme Konstantino, akamwambia sasa utageuza, baada ya watu kutunza siku ya saba ya juma Jumamosi, watu watunze siku ya Jumapili. Ndugu zangu wapendwa, ni udanganyifu mkubwa wa shetani kuua mamilioni ya watu.
Kuwa mamilioni, kwa sababu tunapoacha sheria ya Mungu, tunapoacha maagizo ya Mungu, tunapoacha sabato ya Mungu, nani mtawala katika dunia hii anakubali sheria yake ikanyagwe, ikanyagwe, idharaulike? Hakuna mtawala wa namna hiyo. Ndugu zangu, nataka nikwambie kwamba ni heri kabisa ufuate neno la Mungu na sheria zake. Achana na tapeli huyo mkubwa ambaye ni shetani, ambaye anataka kudanganya ulimwengu aupoteze, kwa sababu alikuwa muuaji toka mwanzoni. Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea kumalizia somo letu hili ambalo ni pana na inawezekana litachukua sehemu ya pili, ya tatu na ya nne, kwa sababu tunataka tujue ukweli huu ndani ya Biblia na kualika mpendo unayenisikiliza, endelea kusikiliza vipindi vyetu hivi, utajua mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia uyafahamu, kwa sababu Mungu anasema hawezi kufanya jambo lolote pasipo kutufunulia. Mungu atatufunulia mambo yote. Haleluya, haleluya. Mungu atatufunulia mambo yote, na akitufunulia tutakuwa rahisi kufanya uamuzi ulio sahihi, kwa sababu Mungu wetu hapendi kumlazimisha mwanadamu. Anataka kuweka bayana ukweli na uongo, ukweli na uongo, haki na dhuluma. Anataka kuiweka wazi ili wewe uweze kuchagua. Na kwa sababu Mungu ametupatia utashi, Mungu ametupatia dhamiri nzuri, Mungu ametupatia ubongo ambao unaweza kuchanganua jema na baya. Tena Mungu ametupatia neema ya pekee kupenda ukweli, kupenda haki, kupenda yaliyo mambo mazuri. Na hivyo naamini kabisa katika vipindi vyetu hivi, unapoendelea kufuatilia, utachagua njia iliyo njema, njia ya kumfuata Yesu, njia ya kutii sheria zake na amri zake, ili Yesu atakapokuja upate kuokolewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ninawakaribisha sana. Tutakuwa na sehemu ya pili. Sehemu ya pili ambayo tutajifunza sifa au tabia za Babeli. Haleluya! Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie niweze kuyajua maandiko haya? Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Simameni tupate kuomba. Tupate kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa kutufunulia mambo makubwa. Tumeona juu ya Babeli, mahali ambapo adui amejificha, mahali ambapo kutoka hapo anasambaza uongo katika ulimwengu. Sasa Baba, tunakusihi kwa huruma zako kupitia masomo haya Baba, tupatie neema ya pekee kuchagua njia ya uzima, kuchagua njia ya kweli, kukufuata we Yesu, tupate kuokolewa. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba utubariki na watu wako waliosimama kila mahala wanaosikiliza, endelea kuwabariki. Na tena Baba, tunakuomba kupitia masomo haya ukalete uponyaji ndani ya roho zetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Amina, amina, amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hilo ndilo lilikuwa hitimisho la somo la anguko la Babeli sehemu ya kwanza. Naamini kwamba mtazamaji unaendelea kubarikiwa zaidi na zaidi. Na siku ya leo tumekuwa na mibaraka ya kwaya mbalimbali ikiwemo kwaya ya shule ya msingi ya Gilgali pamoja na kwaya ya kanisa la Gilgali. Naamini kwamba umeendelea kubarikiwa na nyimbo ambazo zimeendelea kutolewa mahali hapa. Tunapokwenda kuhitimisha, Anton, naamini kwamba kuna namba ya simu ambayo watu hawa wanaweza kutuma ujumbe zao.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Star TV, unaweza ukatupata kupitia namba ya simu 06 28 55 50 97 kwa ajili ya maoni na ushauri.
Vivyo hivyo kupitia Star TV unaweza kutupata kupitia Star TV Habari pale Instagram pamoja na YouTube. Nikukumbushe tu, vipindi hivi vinarushwa ndani ya siku tatu za wiki, yaani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Endelea kutufuatilia. Hatuna la ziada, kwa heri.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.